Kuna kuamshwa juu yako. Haleluya, haleluya. Yamkini kuna vitu umekuwa ukiviona havijakaa sawa, kuna vitu umekuwa ukivianzisha vinakufa. Haleluya, vinakwenda kufufuka katika jina la Yesu. Ninasema vinaenda kufufuka katika jina la Yesu. Yamkini umekuwa na hamu ya kumtafuta Mungu, lakini kuna wakati umekuwa ukishiwa na ile hamu ya kumtafuta Mungu. Sikiliza, ile hamu inaenda kuamshwa. Sasa hapa mwanzo tuna utukufu, lakini mbele tuna uamsho. Amen. Kila mmoja aliyoko mahali hapa anatamani kuona utukufu wa Mungu katika maisha yake. Anatamani kuona utukufu wa Mungu ukitembea na yeye katika maisha yake. Haleluya. Na sikiliza, utukufu huu hauwezi ukauona au hauwezi ukapatana na wewe bila kupata uamsho. Haleluya. Na uamsho unapatikana vipi? Uamsho unapatikana kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno lisipokujia la kufufua, neno lisipokujia la kukupa nguvu, sikiliza, utukufu hauwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa bado hujapata ile nguvu ambayo itakuwezesha kuuona ule utukufu. Sikiliza, jinsi gani ambapo unaweza kukaa katika matendo ambayo ni ya wokovu, matendo ambayo ni matakatifu, ndipo utakapoweza kuona utukufu wa Mungu. Hali gani ambapo utakaa katika hali ya kutii yale yaliyo maagizo ya Mungu, ndipo utakapopata kufanyaje? Kuona utukufu wa Mungu ukikuzukia katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Lakini ukiwa katika matendo ambayo ni ya ufu, matendo ambayo ni ya kumchukiza Bwana, matendo ambayo si matakatifu, sikiliza, toa fikra au mawazo ya kusema nitauona utukufu wa Bwana katika maisha yangu. Haleluya. Fungua kitabu cha Warumi. Anakuambia wale ambao kwa saburi katika kutenda mema. Anaendelea kusema wanatafuta utukufu. Katika kutenda kwao mema, hawatendi ili mradi, bali wanatenda mema ili wakapata kuona utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nimekwambia utukufu huu hauwezi ukatembea na wewe katika maisha yako kama ndani yako hujaamua kuachana na yale matendo ambayo si mema. Haleluya. Kama hujaachana na taratibu za uzinzi, kama hujaachana na tabia za kusengenya watu, kama hujaachana na tabia za uongo uongo, kwa kama ndani yako una saburi, unatamani, unasubiri, unangoja, unahangaika. Haleluya, haleluya. Yaani unatafuta, unaonesha juhudi, unaonesha bidii, umeng'ang'ana huko na huko. Wakiita evangelism upo, ibadani ukosi Jumapili, yani upo, wakisema mikesha wewe upo, unatafuta, unatafuta, unahangaika, unahangaika. Oh, kitu hata usiku wa manane unasema acha nikaitende kazi ya Bwana, unakwenda kufanya. Haleluya, haleluya. Lakini sikiliza nikwambie, kama ndani yako haujaacha zile tabia mbovu, hujaacha yale matendo mabovu, hicho chochote unakifanya ni sawa na kazi bure. Haleluya.